So nikatoka hiyo siku nikasema nataka kazi permanent. So nikatoka kutafuta si nyumba ya kwanza. Hiyo siku sikuenda kwa nyumba mingi, nilienda tu kwa nyumba tatu peke yake. Na mimi siendangi kwa nyumba ndogo, najuanga hao wadosi wanakuanga kwa nyumba kubwa kubwa. So unaenda kwa nyumba zile apartment kubwa kubwa zile, unajuanga huyu mtu kama anaita msichana analipa nyumba kama 30K, 40K, 50K, hata 100. Hiyo unajuanga hao watu wako na pesa. Utapata mtu utaenda kufua kwake upate anakupea ngiri, kupea elfu ngapi hivyo. So mi nikaenda kwa nyumba ya kwanza nikapeana namba ya pili nikapeana. Siku hata na nini nikisema nitapata kazi. Nilikuwa ninajua the end of the day utapata hiyo wiki umeshajitengenezea mtu atakucall.
Yes.
Nyumba ya tatu nikaenda hapa Ruaka.
Ruaka.
Ruaka hapa ni Delta. Hii ya mwisho after utoka hapo ndio uende to Rivers.
Delta.
Iko east side.
Oh, hiyo side.
Yes. Nikaingia hapo kunaitwa Chochakis. So kufika hapo kijana mwingine anaitwa Hira. I think unajua story ya Hira.
Ira.
Hila.
Ila.
Hila tulikuwa tunakaa na yeye kwa Bahati hiyo wakati tukifanya video kabisa. Ya huyo kijana sijui, I think unamkumbuka, ukimfuatilia utamkumbuka.
I guess najua sura, ni jina tu inanichanganya.
Yes. Yeah, ni jina.
Yeah.
Hilary. Yes.
Hilary, ehe.
So nikampata kwa gate, nikamuuliza kuna job, akasema kuna mama mwenye alikuwa anataka mtu, acha niulizie. Akaenda alafu akarudi akanichukua, akasema kuja tuende. Kitu ya kwanza tukifika kwa stairs tunapanda tu pole pole, akaniambia na huku ukikuja kufanya kazi ufanye na bidii. Najua huyu ananiambia nini. Mimi ni mwalimu na driver, unaniambia ati ukikuja kufanya.
Wewe ni mtu unajua kazi.
Mimi ni machine, najuanga kutengeneza hadi mtu anakupenda akiwa mbali.
Ah, yeah.
Yes. So tukafika tu, akaknock, alafu mama akafungua mlango tukaingia. Nikatolewa manguo na mimi nikaanza kazi yangu ya usafi kama kawaida venye nimezoea. Mi nikamaliza kazi. Unajua mimi nikamaliza kufua, mimi hata nashanganga na watu wengine. Mimi nikienda kwa mtu kufua, siendai kufua tu. Mi kitu yenye nilikuwa nimelearn kitu ya kwanza. Ukienda kwa mtu, mimi nilikuwa naosha hadi vyombo namuuliza, kuna vyombo? Nyumba ndio huyo nimetandia choo nasukua bafu nini nini natokea huku kwingine. Mi sikuwahi jua ati ukienda kwa mtu unafua nguo unatoka. Chumachi imemwagika mwagika utaacha kweli?
Hapana.
Corridor ni chafu nini. Mimi nimezoea tu nikienda kwa mtu nasemanga fanya tu. You never know mwenyewe ataona aongeze pesa yenye mlikuwa mmeongea.
True. Yeah.
Kuna mwingine si unajua mnaendanga kwanza mnaongea na mwingine unaendanga tu unafika unaanza. So inategemea na kazi yako venye umefanya ndiye atakulipa. Mwingine unaweza kulipa vizuri ushangae. Badala hata kazi mmeambiana 500 upate anakupea 2,000. Umeona? So hata wewe utakuwa na hiyo bidii.
Yes.
So mimi sikuwa na mind nasema ati nikienda ni kufua tu. Mimi si nikamaliza nikaanza kufanya kazi. Nikamaliza kuosha, nikaosha nyumba, nikasoko vitambaa, nikaanza kuosha. Nikauliza mama, sasa hizi minji zitaharibika? Mimi nikaanza kutoa minji, naona zinaharibika na mimi ni mtu wa njaa pia, na nikiona kitu kiharibika hata Mungu anakasirika. So labda ninasema tu labda hana time. Mimi ndio huyu. Akasema it's okay, toa toa. Before niingie alisema kunywa chai na sikukunywa. Nikamwambia mimi siwezi kunywa. Unajua ukikula ukiinama unasikianga kama inarudi. Nikasema acha nimalize kazi ndio nikunywe. So hiyo harakati yenye nilikuwa natoa toa minji ndio nilikuwa nakunywa chai yangu. Anasema wewe kula hata hiyo mkate maliza. Mimi sasa ni nani? Si niko na njaa ni kuingiza tu.
Hapana,
So mimi nikaanguka nayo, nikamaliza, nikatoa hizo minji zangu nikaweka kwa sufuria nikachemsha, kumaliza nikamwambia tu sikipoa utaweka kwa fridge.
ukaanguka nayo. Yes. Kwa fridge.
Mimi sikujua mtihani napita, niko kwa mtihani, kwa interview.
Oh, kwa mtihani.
But mimi kwangu nilijua tu ni kazi yangu nimemaliza, ninaenda kwangu kawaida.
Ya kawaida.
Mi nikamaliza, tukaambiana, akaniuliza ni pesa ngapi, akanilipa na nikaenda.
Yes.
So nikakaa, nikaenda, ilikuwa Tuesday I think. Nikakaa kaa, sijui alisema kuja Friday, Friday ya. Nikaenda hiyo Friday. Kumaliza Friday, nikamaliza kazi tena nikaenda kawaida venye nilifanya. Nikakaa kaa, wiki karibu inaisha sioni wakiniita. Kwani nikauliza, kwani nilikosea tena? Kwani hawaniiti?
Ulichoma na ujui.
Kwani manguo itakuwa mingi? Umeelewa? Kwani manguo itakuwa mingi?
Yes.
Hiyo siku mpaka mimi mwenyewe nahesabu.
Yeah.
Juu mimi nguo zangu ndio hiyo pesheni zimejaa, mbona zake hazijajaa? Nikasema nini, sitapiga simu. Unajua nilikuwa na namba lakini sitapiga simu. Nilikuwa na yote mpaka namba ya huyo Hila kwa gate. Nikasema sitapiga simu. So nikuja kufika Ruaka, nilikuwa nimepanda gari kufika Ruaka, simu yangu ikalia. Guess what?
Yes.
Ni huyo Hila ananicall.
Hilary.
Ananiambia, huyo mama amesema ukuje ufue nguo.
nguo.
Uende ufue nguo tena.
Nikamwambia hata nimefika, niko hapa 2 minutes naingia. Mi nikafurahi, nilikuwa nasikia what? Mungu ananijua kumbe. Kumbe nimefanya kazi nzuri. Unajua unajiulizanga labda umekosea. Unaona sometimes kwa hizi nyumba ukifanya usijua kama umekosea.
Ni kweli.
So nikafurahia, nikafika nikaanza kazi yangu kawaida. Na sikujua ni nani nilikuwa nafanyia kazi.
Ah, hiyo time yote.
Yeah, sikuwa najua. Of course. Unajua hautaishinda ukienda kuangalia. Unajua sisi tukishapewa makarai unaendanga na wewe unainama unaanza kufanya kazi yako.
Unapiga tu. True.
Umeelewa? So nikawa niko kwa nyumba hiyo siku, nikawa nasikia nyimbo za Bahati zikiimbwa. Unaona?
Oh, Bahati msanii.
Bahati msanii. So sikiwa zinaimbwa nini nini. But nilikuwa nimemjua wakati wenye nilimjulia sana, hata hiyo Makufa Award ndio nilifanya nimjue sana. Unajua wakati hiyo sikuwa na simu, lakini nilimjulia kwa TV.
Oh, TV,
Hizo Makufa Award venye alikuwa anapata kuimbia president. So hizo zilifanya nimjue sauti. Na nilikuwa nasipenda nyimbo zake kabisa. So nikasikia zinaimba, nikasema tu hao wanapenda nyimbo za Bahati. Unajua Diana hakuwa hata wakati
Oh, hizo unasikia nyimbo za Bahati.
Alijulikana lakini si sana kwa watu wengi, I think. Juu hiyo wakati alikuwa I think na watu 400 and what followers. Angalau walikuwa wamemjua, lakini kama sisi watu wengine hatukuwa na simu hatungekuwa tunamjua.
True.
So hiyo siku nikimaliza kufanya kazi, before nifanye kazi, actually siku ya pili nimesahau, siku ya pili ndio niliulizanga huyu mtoto ameanza kukaa. Akasema hapana, Heaven alikuwa 5 months. Yes. So nikamuuliza anajua ameanza kukaa, akasema hapana. Nikasema sasa anachelewa juu ni msichana, anafaa kuwa ameanza kukaa. Akasema anakula nini? Akasema hapana, anakunywanga tu hiyo maji ya melon nini. Nikasema sasa angekuwa ameanza kula vitu soft soft, uchi ameanza. So akaona hey, huyu mtu pia ako akiona akili kidogo.
Ako na akili,
So nikaanza kukaisha mtoto nini nini, hiyo harakati hiyo siku sasa wakaenda, hiyo siku ya tatu wakaenda, wakaniacha, walienda shoot fulani, hata sijui ni wapi walienda, wakaniachia mtoto. Mama mtoto alikuwa anapenda mtoto. Hey, Veni alikuwa anapendwa.
Ni first born.
First born, of course, mtoto first born lazima utampenda kabisa. Au wengine hata wacha tuseme ni tunadanganya, lakini wa huyu wa kwanza lazima.
Anakuanga na feeling tamu.
Anakuanga unasema kai mtoto wangu. Yani imagine kama my first born, katoto kangu, umeelewa? So akawa ameenda akaniacha na yeye, nikakoroka uji, nilikuwa nampea. Unajua sasa hajazoea kukula, alikuwa mimi nampea anakunywa. Hiyo siku sasa kufika, walifika late sana, ilikuwa saa 4 nakumbuka vizuri sana. Hata ni bahari nisindikisha paka kwangu juu ilikuwa late sana. So after hapo kesho yake wakaniambia mtoto hakulia usiku juu alikunywa uji. Wakaniambia sasa before utoke utakuwa unapea mtoto uji juu alikuwa anasumbuanga usiku akilia. So mi nikafurahia nikasema kai kachopo hapa ni kama kanaingia kanaivana.
Kanaingiana.
Sasa hiyo siku waliniambia bado kesho lazima tu ukuje, lakini utakuwa unatoka mapema. Naingia saa 2, nilikuwa natoka saa 8 na nilikuwa napata pesa mzuri. Usione hivyo. Yes. So nikafanya nini? Day two nikakuja kama kawaida. Sasa sio nakufatanisha nafatanisha sasa. Nikakuja kawaida mimi nikaanza kufanya kazi. So wakawa kumbe wanahama.
Ah, wanatoka sasa hiyo ploti.
Yeah, wanaenda ile house yenye walikuwa wamenunua. So walikuwa wamepakisha 2 weeks wahame. So wakaniambia Irene, tunatafuta tunakaa na wewe 2 weeks kuja mfiliso, alafu ndio nifanye nini? Nitafute msichana wa kuishi. Juu mimi nilikuwa na kwangu na mtoto wangu, unaona? So yeye akaniambia tu nikae 2 weeks, alafu tufanye nini? Tutahama. Tukihama tunatafuta msichana wa kuishi juu ya situation yenye uko nayo. Nikasema sawa, mimi nikaendelea na kazi kama kawaida, nikafanya. Mama yao ni nani? Lazima ufanye vizuri, hata kama watahama watakuwa wanakuita ukuje nge uoshe huko nje. So actually hiyo siku ya tatu ndio nilijuanga ni Bahati juu nilimuona na nikajua ni yeye, but sikuuliza. Niliona tu juu nilikuwa ushaimuona. Yeah. So tukaendelea maisha, tukaendelea venye mnaonanga tunaendelea na yeye. So sijui nipite wapi juu tumekaa na yeye muda mrefu.
Of course, mumekaa miaka mingi. I guess, Almost 6 years and a half.
Tumekaa almost 6 years and a half. Yes.
Kila kitu I guess imekuwa tabled kwa YouTube. Watu wame